Wewe unaitwa nani?
Mariam binti Ramadhani Kala.
Umekuja Dar es Salaam?
Nimekuja Dar es Salaam kuja kumuona huyo shehe wangu
Kwa ajili gani sasa?
kwa ajili ya kujenga msikiti,
Aujenge
msikiti mkubwa mzuri.
mzuri. Sasa umesikia msikiti umeshakamilika.
Ameshaujenga, umekuwa mkubwa na umeshakamilika.
Kwa hiyo umefurahi?
Mimi roho yangu nazidi kumuombea dua kwa Mungu tu.
Amin.
Nazidi kumuombea dua kwa Mungu.
Amin, amin.
Mungu azidi kumwendeleza na maisha mema kuanzia duniani, ardhini na kesho akhera.
Amin. Amin. Amin, amin. Umefurahi?
Nimefurahi sana,
Kwa hiyo kiwanja chako ulichotoa kwa ajili ya Allah kwenye taasisi ya Sheikh Arif umeridhika sasa hivi?
nimeridhika sana tena namwombea dua kwa Mungu. Mungu amwendeleze na maisha mema,
Amin, amin, amin.
kila lilio zito liwe lepesi kwake.
Amin, amin. Naam, bibi yetu amekuja kututembelea hapa Dar es Salaam katika taasisi ya Khidmatul Umma kushukuru kwa yale ambao taasisi yenu ya Khidmatul Umma inafanya. Mashallah, msikiti umejengwa mzuri Tabora na karibu utafunguliwa inshallah. Lakini tunamshukuru sana Sheikh Harun Kumilwa ambaye ndo alianza nao msikiti mpaka ukafikia katika hali iliyokuwa nayo, na baada ya hapo akaniomba mimi kwamba tujenge mpya, lakini sisi tukasema kwanza kabla tuende kwa mmoja mwenyewe ambaye alikuwa ndo mmiliki wa ile nyumba iliyojengwa msikiti tukamwone, ndo tukaenda kwa, hebu taja jina lako vizuri.
Mariam
Ehe,
binti Ramadhani Kala
ndo mwenyewe wewe.
ndo mwenyewe. Mariam binti Ramadhani Kala
Ndo mwenyewe.
ndo mwenyewe.
Ulitoa nyumba yako ndogo ndogo.
Ilikuwa nyumba kabisa naishi, nikajitolea nyumba.
Ehe. Ehe.
Nyumba ile kavunjwa, kasambazwa, ukajengwa msikiti.
Kajengwa msikiti. Msikiti ukaendelea miaka 20 au 25.
Sijui miaka ndio sijui mimi. Sikuiweka kichwa.
Sawa sawa.
Sikuiweka kichwani. Ndio hiyo.
Basi baadaye Sheikh Kumilwa akaniambia tujenge mwingine mkubwa. Nikasema nipeleke kwa mwenyewe aliyokupa. Ndio nikaja kwako.
Sawa.
Nao katoa kwa roho moja.
Kama nilivyotoa kwanza kile kiwanja cha kwanza kwa ajili ya Allah na kuendeleza ni kwa ajili ya Allah.
Kwa ajili ya Allah. Mashaallah.
Kuunganisha msikiti uwe mkubwa ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, muumba ardhi na mbingu na kila kilio.
Ndio. Amin, amin, amin. Allah akubali amali yako hii. Basi kulia hapa yuko Sheikh Harun Kumilwa, lakini kushoto yuko mmoja katika masheke wa Kahama, Alhabibi
Juma Haruna Nkumilwa.
Juma Harun Kumilwa. Huyu ni mtoto wake shekhe hapa, lakini vile mtoto wake mwingine yuko hapo nyuma.
Naam.
Naam, Ustaz Saidi Haruna Rajab Nkumilwa.
Naam. Lakini yuko sasa shangazi yake bibi.
Abubakari Ntirusigwa Bitama, tunaishi naye Sheikh, tuko naye toka mwanzo, kabla hajatoa msikiti tumekulia hapo mpaka anatoa sasa wakfu msikiti. Sisi ndo tunahama tunakwenda barabara ya pili, ambapo sasa hivi kunaitwa barabara inaitwa kwa Fanza, ndio tulipokwenda. Alikuwa na nyumba tatu, moja kaachia ikawa msikiti. Kwa hiyo kwa historia napaelewa mno, hakuna tatizo Sheikh.
Basi bibi Rabbi Fatima Ramadhani Kala.
Mariamu,
Mariamu.
Mariamu, usibadilishe jina.
Watu wanasema wewe unakuwa na sahau sahau, kumbe unakumbuka.
Mariamu Ramadhani Kala ndo mwenyewe.
Ndio mwenyewe wewe.
Mariamu Ramadhani Kala.
Allah. Basi Bi Mariamu Ramadhani Kala amekuja kututembelea sisi katika taasisi ya Khidmatul Umma kwa furaha baada ya kuona msikiti umeshajengwa. Kiwanja alitoa kwa ajili ya Allah katika taasisi ya Khidmatul Umma, na Khidmatul Umma mashallah, tumeshirikiana na ndugu mbalimbali na tumeshajenga pale msikiti.
Allah Subhanahu wa Ta'ala akubali amali yako hiyo na akupe katika mizani yako siku ya Kiyama. Tena sio pale tu, mpaka ardhi ya saba, mchanga wote ule, kila punje unapata hesabu yake. Inshallah. Shukran. Tunaomba sana tumwombee dua bibi yetu. Amin. Shukran.